Kaimu naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Victoria Nuland amekwenda Niger kufanya mazungumzo Jumatatu na maafisa wa juu wa jeshi. Mivutano imezuka katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, wakati maelfu ya waandamanaji walipoingia mitaani kuzungumzia ghasia mbaya za nchi zilizozuka wiki iliyopita. Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, matumaini yangu uko vizuri kabisa. Kaimu naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Victoria Nuland alikwenda Niger na kufanya mazungumzo siku ya Jumatatu na maafisa wa juu wa jeshi waliochukua madaraka mwezi uliopita, lakini hawajapiga hatua yoyote katika mikutano aliyoeleza kuwa ilikuwa ni migumu. Afisa huyo wa Marekani Victoria Nuland alikuwa Niamey, aliwaambia waandishi wa habari kwa njia ya simu na kukutana na Moussa Barmou aliyejitangazia kuwa kiongozi mkuu wa ulinzi wa kijeshi nchini Niger na makanali wengine watatu wanaomuunga mkono. Nuland alizungumza kwa saa 3 na Barmou na kundi lake na kulikuwa na mashauriano ya pembeni. Maombi yake ya kukutana na Rais Mohamed Bazoum na kiongozi wa kijeshi Abdourahamane Tiani hayakukubaliwa. Wakati huo huo, utawala wa kijeshi wa Niger umemteua waziri mkuu wa mpito hapo jana, kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa katika televisheni ya taifa, zaidi ya wiki moja baada ya mapinduzi yaliyomtimua Mohamed Bazoum. Serikali ya muda ambayo inajiita yenyewe Baraza la Taifa kwa ajili ya Ulinzi wa Nchi imemteua mchumi Ali Mahamane Lamine Zeine kwa mujibu wa maamuzi ya Jenerali Abdourahamane Tchiani, kamanda wa zamani wa ulinzi wa rais ambaye alijitangaza mwenyewe kuwa ni mkuu wa serikali ya mpito. Wakati hayo yakiendelea, viongozi wa Afrika Magharibi wamepanga kukutana Alhamisi kujadili utawala wa kijeshi wa Niger kukataa kutekeleza mapendekezo ya kumrejesha madarakani rais aliyepinduliwa na kuleta matumaini ya kupatikana suluhisho bila kutumia nguvu. Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS iliwataka viongozi wa mapinduzi ya Julai 26 kusalimu amri Jumapili au kukabiliwa na hatua za kijeshi, lakini utawala wa kijeshi badala yake ulifunga anga ya Niger na kuahidi kuitetea nchi. Patrick Nduwimana ana taarifa kamili.
Mji mkuu wa Niamey unaonekana kuwa na utulivu huku watu wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini kufungwa kwa anga ya Niger tayari kumevuruga usafiri katika anga hiyo. Niger ambayo haina bahari ni mara mbili ya ukubwa wa Ufaransa na safari nyingi za ndege kote Africa kwa kawaida kupitia kwenye anga hiyo. Shirika la ndege la Ufaransa Air France limesitisha safari kutoka na kwenda Ouagadougou nchini Burkina Faso na Bamako nchini Mali, nchi zinazopakana na Niger, mpaka Agosti 11 na kuonya kuwa muda wa baadhi ya safari za ndege utaongezeka. ECOWAS imechukua msimamo mkali katika mapinduzi ya Niger, yakiwa ni ya saba katika ukanda huo kwa kipindi cha miaka mitatu kuliko yale yaliyotokea awali.
Excellencies, members of the ECOWAS Authority of Heads of State for West Africa and the Sahel, Head of UNOWAS, Commissioners of the ECOWAS Commission, Excellencies Permanent Bola Ahmed Tinubu, GCFR.
Hadhi ya jumuiya hiyo ya mataifa wanachama 15 iko katika kipimo kwa sababu ilisema haitastahimili mapinduzi kama hayo. Katika hotuba kwa njia ya televisheni, msemaji wa mapinduzi Kanali Meja Amadu Abdurahman alisema Baraza la Kitaifa la Kuilinda Nchi linazindua ombi kwa vijana, watoto, wavulana na wasichana wa nchi yake kuwa tayari kuitetea nchi yetu.
That speech will
Malgré la désapprobation des populations nigériennes
Licha ya kutoidhinishwa na watu wa Niger na kwa ECOWAS dhidi ya uingiliaji wa kijeshi nchini Niger, kupangwa kwa vita hivyo kumefanyika. Upelekaji wa majeshi kabla ya hatua hiyo umeanza katika mataifa mawili ya Africa ya Kati.
dans deux pays de l'Afrique centrale.
Mpasuko ndani ya ECOWAS na kusambaa kwa mivutano na Niger huenda kukasababisha ukosefu zaidi wa uthabiti katika moja ya nchi maskini sana. Tayari Niger inakabiliwa na mzozo wa njaa na uasi wa Kiislamu ambao umeua maelfu ya watu na kuwakosesha makazi mamilioni. Tishio la usalama limeichochea Ufaransa kuwaonya raia wake dhidi ya kusafiri kwenda Niger, wakati ubalozi wa China mjini Niamey ulisema raia wake nchini humo ni vyema waondoke waende nchi ya tatu au warejee nyumbani kama hawana sababu ya muhimu ya kubaki. Siku ya Jumatatu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema mamilioni ya dola ya misaada ya Marekani imesitishwa kama utawala wa kijeshi wa nchi hiyo hautairejesha serikali iliyochaguliwa.
The secretary announced on Friday also that we are pausing.
Waziri alitangaza Ijumaa pia kwamba tunapanga kusitisha misaada kwa serikali kwa muda.
For the time being. That assistance will affect development aid to the government, security aid to the government.
Misaada hiyo itaathiri maendeleo kwa serikali. Ni kiwango kikubwa sana.
It's a significant amount.
Sina idadi kamili kwa sababu kusimamishwa huko tuna matumaini huenda kukabadilishwa.
I don't have a number because it's a pause, and it's a pause that we would hope would be
Kama viongozi wa utawala wa kijeshi watajiweka kando na kurejesha utaratibu wa kikatiba kesho, kusimamishwa huko kutaondolewa na misaada ya usalama itarejeshwa.
If the junta leaders would step aside and restore constitutional order tomorrow, that pause would be the pause would go away and security assistance would be reinstated.
Lakini kama nilivyoweka bayana, mamilioni ya dola yanahusika.
But as we made clear, hundreds of millions of dollars are.
Licha ya hali hii ya ugumu, viongozi wa mapinduzi wanaonekana kufurahia uungaji mkono kutoka kwa raia. Maandamano ya kuunga mkono mapinduzi yaliyojumuisha pamoja maelfu ya watu kwenye uwanja wa michezo wa Niamey siku ya Jumapili, wakati baadhi ya wenyeji wakiwemo wanawake walijazana katika barabara za kuelekea mji mkuu wakionyesha upinzani wao usio na ghasia kuunga mkono utawala kama ikihitajika.
Kulikuwa na shambulizi la China Godra na shambulizi la Bani Bango. ECOWAS ilikuwa wapi? Hivi sasa kwa sababu watu binafsi wachache wanapendezwa, watakuja na kutueleza. Ndiyo, kuna ECOWAS. Hii ECOWAS ni nini? Kumekuwa na mashambulizi huko Bani Bango, Ouallam, Tera, Tebarao na mkoa Tahoa huko Difa. Kwa hiyo katika kesi hizi ECOWAS haikuingilia, lakini hivi sasa inakuja kuturubuni.
Niger ni mzalishaji mkubwa wa uranium, nishati ambayo ni muhimu kwa nguvu za nyuklia. Rais Bazoum alikuwa mshirika muhimu wa nchi za magharibi katika mapambano dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu huko Afrika Magharibi katika eneo la Sahel. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Mivutano imezuka katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, wakati maelfu ya waandamanaji walipoingia mitaani kuzungumzia ghasia mbaya za nchi hiyo ambazo zilizuka wiki iliyopita na kusababisha kifo cha polisi mmoja. Jumatatu magari ya serikali yalichomwa moto wakati waandamanaji wengi wakiwa wameficha nyuso zao wakikabiliana na polisi wakidai ulinzi na misaada. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa limesema watu 73,500 walikimbia Haiti mwaka jana kutokana na kuongezeka kwa ghasia za magenge na umaskini. Umoja wa Mataifa pia umesema watu wengine milioni 5.2 ambayo ni karibu na nusu ya wingi wa watu wa Haiti wanahitaji misaada ya kibinadamu na kusema kuna haja ya misaada ya kimataifa nchini Haiti ili kurejesha utulivu. Na Rais wa Marekani Joe Biden yuko Arizona leo ambako atahamasisha uwekezaji katika hifadhi na ulinzi wa vyanzo asilia pamoja na sahihi yake ya sheria ya mabadiliko ya hali ya hewa, sheria ya kupunguza mfumuko wa bei au IRA. Biden atatembelea majimbo matatu ya magharibi mwa Marekani wakati akiwa na lengo la kuimarisha jitihada yake ya kuchaguliwa tena kwa kuangazia mafanikio ya hivi karibuni ya kiuchumi na ufadhili wa miradi mipya ya miundombinu. Safari ya Biden itamfikisha New Mexico, Utah na jimbo muhimu lenye ushindani mkubwa katika uchaguzi la Arizona. Inawakilisha tofauti kubwa ya malumbano na hali tete inayomzunguka mpinzani wake mkuu wa Republican, Rais wa zamani Donald Trump, ambaye alishitakiwa wiki iliyopita kwa mara ya tatu katika miezi minne kwa njama ya kujaribu kubadilisha matokeo ya uchaguzi. Arizona imekuwa kama jimbo muhimu ambalo kampeni ya Biden italenga zaidi kwa pesa na rasilimali. Biden alishinda jimbo hilo kwa chini ya 1% mwaka 2020, miaka minne baada ya Trump kuchukua jimbo hilo kwa asilimia 3.5. Na idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya makombora nchini Russia ambayo yalipiga nyumba za makazi na majengo mengine mashariki mwa Ukraine yamesababisha vifo vya watu 7 na majeruhi 67, Wizara ya Mambo ya Ndani imeeleza leo. Makombora mawili ya Russia yalipiga katikati ya mji wa Pokrovsk katika mkoa wa mashariki wa Donetsk ambao kwa kiasi unakaliwa na Russia Jumatatu jioni, maafisa wa ndani wamesema. Makombora yaliyopiga ndani ya dakika 40 baada ya kila moja kuharibu majengo ya ghorofa, nyumba, hoteli, maduka na majengo ya utawala, Gavana wa Donetsk Pavlo Kyrylenko ameeleza. Picha za video zilizochukuliwa na idara ya huduma za dharura zimeonyesha ukubwa wa uharibifu huo na majengo ya makazi yaliyoharibiwa vibaya. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi tunaungana na mwenzangu Abdushakur Aboud kutoka chumba cha habari kutueleza mengi zaidi aliyotukusanyia. Abud.
Naam, asante sana Mary. Bunge la India limeanza mjadala leo Jumanne juu ya hoja ya kutokuwa na imani na Waziri Mkuu Narendra Modi ambayo bila shaka itashindwa kutokana na wingi wa viti wa chama chake kikishikilia bungeni. Upinzani nchini humo unamtuhumu Modi kwa kukaa kimya Wakati jimbo la kaskazini mashariki la Manipur linaongozwa na chama chake linakumbwa na ghasia za kikabila. Kwa miezi mitatu sasa, Modi kwa sehemu kubwa amekaa kimya wakati umwagaji damu unaendelea katika jimbo hilo. Jimbo la Manipur liko ukingoni mwa kufikia vita vya wenyewe kwa wenyewe kulingana na washauri, na upinzani unasema umefikisha hoja ili kumlazimisha Modi kukabiliana na ugomvi huo wa Manipur kwenye ukumbi wa bunge. Anatarajiwa kuzungumzia hoja hiyo kabla ya bunge kupiga kura. Watu 150 wamefariki na zaidi ya 50,000 wamekimbia makazi yao. Taifa la Georgia nalo hii leo Jumanne limeandaa kumbukumbu ya miaka 15 tangu kupigana na Russia. Katika vita hivyo vya siku 5, wanajeshi na raia 164 waliuawa na maelfu ya wakazi wa Georgia walilazimika kuhama makazi yao. Georgia ilipoteza udhibiti wa majimbo mawili yaliyotaka kujitenga ya Ossetia Kusini na Abkhazia, ambayo hii leo Russia inayatambua kama mataifa huru na imewaweka wanajeshi wake huko. Maafisa waandamizi wa Georgia hii leo wameweka shada ya maua kwenye makaburi ya wanajeshi waliouliwa katika vita hivyo dhidi ya Russia. Rais Salome Zurabishvili wa Georgia amesema Russia inatumia nguvu za kijeshi na ushawishi wake dhidi ya uhuru wa Georgia. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine katika hotuba yake ya kila siku jana Jumatatu amesema Ukraine inasimama wima pamoja na taifa la Georgia. Karibu watu 9 wamefariki katika sehemu mbalimbali za Vietnam kutokana na maporomoko ya ardhi na mafuriko kutokana na mvua nyingi. Ripoti za televisheni ya taifa inaonyesha majimbo tofauti upande wa kaskazini na kusini ya nchi hiyo yakikumbwa na mafuriko ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa barabara nyingi na kuwakwamisha wasafiri wa magari. Mvua nyingi kuwahi kutokea imeripotiwa katika jimbo la kaskazini la Vietnam tangu Agosti 4. Waziri Mkuu wa Vietnam Pham Minh Chinh alitoa tangazo kuwataka maafisa wa majimbo kuimarisha juhudi zao na kutoa msaada katika maeneo yaliyoathirika. Na mamia ya wazima moto wamekuwa wakipambana na moto wa msituni unaoendelea kuwaka kusini mwa Ureno, ambayo tayari umeteketeza maelfu ya hekta ya ardhi na kuwalazimisha watu kuondolewa kwa zaidi ya watu 1400 kama hatua ya tahadhari. Wazima moto 8,000 kwa hivi sasa wanapambana na moto huo wa msitu ulioanza Agosti 5 katika taifa ya Odemira kwenye jimbo la Alentejo, lakini tangu wakati huo umeshaenea maeneo ya kusini kuelekea Algarve, mmojawapo ya mahala inawavutia watalii nchini Ureno. Joto kali na upepo umesababisha hali kuwa ngumu kupambana na moto ambao umeshaharibu hekta 6700 ya msitu. Mataifa ya kusini mwa Ulaya kama Ureno yanakabiliwa na hali mbaya ya moto wa msitu kutokana hasa na hali ya joto ambayo haijawahi kushuhudiwa wakati wa kilele cha msimu wa utalii na kuwasababisha maafisa kutoa tahadhari ya afya. Kwako Mary.
Shukran sana Abdu Shakur kwa taarifa hizo. Naam, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Hatua ya serikali ya Kenya kupiga marufuku kampuni ya uchukuzi wa baharini kuingilia biashara za uwakala wa mizigo katika bandari ya Mombasa imepongezwa na mawakala, huku akisema marufuku hiyo itaongeza nafasi za ajira nchini Kenya na kuondoa ukiritimba unaobana kampuni za wazawa. Amina Chombo anayo taarifa zaidi.
Maur Abdalla Bwanamaka ni wakala wa forodha katika bandari ya Mombasa. Kampuni yake Federal Freight and Transport ilikuwa na wafanyikazi 12 kabla kuwafuta wakati biashara ilipoporomoka. Sababu kuu ikitokana na sera ya serikali iliyohamisha shughuli za bandarini hadi Nairobi na Naivasha. Sera hiyo pia iliruhusu kampuni za kimataifa za uchukuzi wa baharini kutekeleza shughuli za uwakala bandarini, hali iliyowanyang'anya kipato.
Hawa mawakala hususan kampuni za kimataifa na mawakala wengine kutoka nchi jirani ambazo kwamba tunazitegemea tuzihudumie, wamekuja humu, wameruhusiwa, wanafungua ofisi, wanajifanyia kazi zao wenyewe. Kwa hivyo ile riski ambayo tulikuwa tunatakana sisi wa Kenya kuipata kutokamana na strategic importance yetu inakuwa hatupati tena, kutokamana na kwamba serikali imekuwa hailindi maslahi yetu, haijali maslahi yetu sisi, inajali maslahi ya mwekezaji wa kigeni.
Japo agizo la rais halijaanza kutekelezwa, Bwana Maka kama mawakala wengine ana imani kwamba litaleta ahueni, huku akimwomba rais kufanya agizo hilo kuwa rasmi.
Tunampongeza kwa msimamo na kauli rasmi aliyoitoa, lakini tutaomba Mheshimiwa Rais kauli ile aifanye ni executive order.
Chama cha kimataifa cha wasafirishaji na wenye mabohari ya kuhifadhi mizigo Kenya, KIFWA, kimepongeza hatua hii ambayo wanasema inakabiliana na ukiritimba uliokuwa umebana biashara hiyo. Chama hicho chenye takriban wanachama 1200 kimekuwa kikishinikiza serikali kuwalinda wawekezaji wa humu nchini dhidi ya kampuni hizo za kimataifa. Kinasema uwepo wao umesababisha kufungwa kwa zile za Kenya, huku zikitatiza uchumi wa Mombasa unaotegemea bandari. Leonard Njiru, mtaalamu wa masuala ya uchumi nchini Kenya, anapendekeza idara husika kutekeleza agizo hilo lenye faida kwa kampuni ambazo zilikuwa zimefifia kwa kukosa biashara.
Commissioner wa Customs, sababu ni yeye anapatia license hizi kampuni ambazo zimefunguliwa na multinationals, aanze mara moja kuondoa ama kucancel license ya hawa ama hizi kampuni ambazo zimekuwa zinafanya biashara yetu. Na ya pili, sisi kama association tutahakikisha ya kwamba ndio upewe license lazima uwe na clearance certificate ya association ya industry yetu, KIFWA clearance certificate.
Njiru anasema sera ya kurudisha shughuli za bandarini Mombasa ambayo serikali inatekeleza katika bandari hiyo imeanza kuzaa matunda.
Tourism ilikuwa imekufa sababu watu walikuwa hawafiki hapa Mombasa, kazi yote ilikuwa inafanyiwa Nairobi na Naivasha. Tuko na hii inaitwa Northern Corridor, sababu hiyo directive ya September 2022 ilipatiana uhuru wa mfanyabiashara kuchagua number one mahali mzigo yake itafanyiwa clearance.
Wadau katika bandari ya Mombasa wanakadiria kuwa kampuni moja ya kimataifa ya mawakala ina uwezo wa kuathiri kampuni 20 za mawakala humu nchini, hivyo basi kutatiza ajira na uchumi wa taifa hili. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Hali ya uchumi wa Zimbabwe bado ni mbaya licha ya juhudi zinazofanywa na serikali ya nchi hiyo kuinua maisha ya wananchi na uchumi kwa ujumla. Harrison Kamau anatuletea ripoti ya Columbus Mavhunga kutoka Harare.
Samantha Sibanda, mkazi wa Harare, anasema kwamba hatua mpya zilizochukuliwa na Benki Kuu ya Zimbabwe hazijaleta tija kwa uchumi. Anasema kwamba badala yake bei za bidhaa zimeendelea kupanda na kumsababisha kushindwa kuwalisha watu wanne wanaomtegemea.
There's no savings at all.
Hakuna akiba ya aina yoyote.
And daily there's a shock that I get as well.
Kila siku kuna jambo la kushtukiza linatokea. Bei za bidhaa zinaendelea kupanda.
Just to see everything is just going up.
Lakini mtaalamu wa maswala ya kiuchumi Trust Chikohora anasema kwamba haitachukua muda mrefu kwa watu kama Sibanda kuanza kunufaika na hatua za benki kuu. Anasema kwamba kulegezwa kwa soko la fedha za kigeni kuna maana kwamba thamani halisi ya dola ya Zimbabwe itapatikana hivi karibuni.
They are increasing statutory reserves for banks is the one that drives the exchange rate.
Wameongeza akiba za lazima kuhusu fedha ambazo benki inabidi kuwa nazo na kupunguza utoaji wa fedha.
If you reduce money supply growth, you reduce the need to have the parallel rate continuing to go up.
Kuongezeka kwa fedha zilizopo ndiko kunakosababisha kuongezeka kwa ubadilishaji wa fedha.
If we can stabilize the exchange
Iwapo tutaweza kudhibiti ubadilishanaji wa fedha za kigeni, basi tunaweza kudhibiti bei za bidhaa pia.
Sio kila mmoja anayekubaliana na wazo hilo. Prosper Chitambara ambaye ni mwanauchumi wa ngazi ya juu kwenye taasisi ya utafiti wa ajira na maendeleo ya kiuchumi ya Zimbabwe anasema kwamba taifa hilo linahitaji kuongeza uzalishaji pamoja na kupunguza matumizi ya serikali na kisha kufikiria kuhusu kudhibiti sarafu.
Another alternative could be maybe to
Hatua mbadala labda pengine ni kutumia dola ya Marekani pekee na kisha kuwepo na mikakati ya kusitisha kutumia dola hiyo. Hata hivyo, mwishowe ni suala la kuwa na imani na hali ya kiuchumi ambayo inategemea marekebisho ya kifedha na kitaasisi.
And confidence is a function of implementing the right monetary, fiscal and institutional reforms.
Serikali ya Zimbabwe imepinga wazo la matumizi ya dola za Kimarekani ikisema kwamba haina za kutosha kuendesha uchumi wa kitaifa. Hilo lina maana kwamba itachukua muda zaidi kwa wakazi kama Sibanda kushuhudia udhabiti wa bei za bidhaa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ni Jumanne na tunayo makala ya afya. Uganda inashuhudia upungufu wa wataalamu wa huduma za afya na hospitali zake nyingi zinakabiliwa na uhaba wa wafanyakazi hao wanaotoa huduma hizo. Waziri wa afya anasema kuna madaktari wawili kwa kila watu 10,000. Mamlaka zinataabika na tatizo la wataalamu kuondoka nchini mwao wakihamia ughaibuni kutafuta kazi. Hadija Riami anasoma ripoti.
Ivan Bafaki anatumia siku nzima akiwa mtandaoni akitafuta fursa za kazi nje ya Uganda. Bafaki ni miongoni mwa maelfu ya wauguzi waliosajiliwa nchini Uganda ambao hawajapata ajira katika sekta ya afya nchini humo. Uganda ina wauguzi 5,000 wanaohitimu kila mwaka. Kati ya hao ni 2,000 pekee wanaajiriwa katika hospitali za serikali.
The situation here is too bad. You can't make it.
Hali hapa ni mbaya sana, huwezi kuifikiria, ni ngumu. Ingawa watu wengi wanaweza kufanya kazi hapa, huku wauguzi wachache wanaweza kufanikiwa wakiwa hapa. Wauguzi wengi kama mimi wanataabika kupata ajira hapa.
Like me, it's a hassle for them to make it here.
Rais wa muungano wa wauguzi na wakunga nchini Uganda, Justus Cherop, anasema nchi hiyo ina idadi kubwa ya wauguzi.
Government cannot recruit all of them.
Serikali haiwezi kuwapatia ajira wauguzi wote. Tulihitaji kama wauguzi 40,000 katika sekta yetu ya afya, lakini kwa sababu ya mswada wa fedha, serikali ina pesa kidogo. Kwa hivyo wauguzi wetu wanazidiwa na kazi katika sekta hii. Kwa hiyo tunaangalia ustawi wa muuguzi ambaye amepatiwa mafunzo na bado yupo nyumbani. Una shahada lakini haujaajiriwa mahali popote kwa sababu ya mswada unaohusu mambo ya fedha.
Was trained and remain at home. You have a degree but you are not employed anywhere.
Waziri wa Afya wa Uganda Daktari Jane Ruth Aceng anasema sera zinawekwa kuhakikisha wauguzi na wataalamu wengine wa afya wanaletwa katika sekta ya afya. Lakini licha ya upungufu wa wafanyakazi hawawezi kuwazuia wataalamu wa afya kwenda kutafuta kazi nje ya nchi.
It is true that African countries.
Ni kweli kwamba mataifa ya Africa yamepoteza nguvu kazi zao nyingi hasa kwenye afya wakienda kwenye mataifa mengine kwa sababu mbalimbali. Bado nchi za Africa hazijafikia mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani kuhusu idadi ya wafanyakazi wa afya kwa kila idadi ya watu. Nadhani Uganda tuko chini mara mbili kwa kila madaktari 10,000 kwa kila idadi ya watu. Bado hatuwezi kuwazuia kuhama.
Per 10,000 doctors per population.
Lakini wakati nchi hiyo ikikabiliwa na idadi kubwa ya wataalamu wa afya wasio na ajira, nchi nyingine sasa zinawahitaji kwa ajili ya huduma zao. Muuguzi Gladys Nakiguli aliondoka Uganda na kuelekea Uingereza mwaka 2019 baada ya kupata taarifa kutoka kwa rafiki yake. Nakiguli anasema kabla ya kuondoka alitafakari kustaafu kwake kutoka taaluma ya uuguzi.
I wasn't seeing myself being a nurse for even up to 7 years.
Sikudhani nitakuwa muuguzi kwa hadi miaka 7. Kwa hivyo nilikuwa kwenye safari ya kustaafu, nikifanya kitu tofauti kabisa.
I was planning to retire in Uganda in that profession.
Lakini nilikuwa nikifanya kazi kama muuguzi nikiwa na mipango ya kustaafu Uganda katika taaluma hii.
And when I got that information, I did a Google search.
Licha ya changamoto hii nchini Uganda, wanafunzi wengi bado wanaendelea kujiandikisha katika shule za uuguzi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na basi tukiendelea na michuano ya kombe la dunia la wanawake huko Australia na New Zealand, Kenneth Bwire anatuletea kinachoendelea huko. Tutazame taarifa yake.
Wawakilishi wote wa Africa katika mashindano ya kombe la dunia kwa kinadada wameondolewa kwenye mashindano hayo. Morocco waliokuwa wamesalia wamepokea kichapo cha mabao 4 bila jawabu kutoka kwa Ufaransa baada ya kuzidiwa maarifa kimchezo katika kila idara, ikiwemo kumiliki mpira, mashambulizi kwenye lango, pasi na ustadi wa pasi hizo. Mabao kutoka kwa Kadidiatou Diani mnamo dakika ya 15, Kenza Dali dakika 20 na mabao mawili kutoka kwa Eugenie Lesoma mnamo dakika 23 na 70 yalitosha kuzima matumaini ya Morocco ambao hawakufanya shambulizi lolote la maana kwenye lango la Ufaransa kuingia robo fainali. Hii ni mara ya kwanza kwa Morocco wamefika awamu ya timu 16 bora katika mashindano ya kombe la dunia kwa kinadada, licha ya kwamba wanaorodeshwa katika nafasi ya 72 duniani katika viwango vya kandanda. Colombia imeandika historia kwa kufuzu kucheza robo fainali ya mashindano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Bao la Catalina Usme mnamo dakika 51 limetosha kuwapa furaha kina dada wa Colombia na nchi yao kwa jumla, huku likiwafedhehesha akina dada wa Jamaika. Timu zote zilikuwa na nguvu sawa katika kumiliki mpira asilimia 50 kwa 50 na pasi sawa 316 kwa uhakika wa asilimia 64. Colombia walipata fursa kadhaa za kufunga ikiwemo mkwaju wake Jorelin Garabali mnamo kipindi cha kwanza, lakini ulipaa juu ya chuma. Mchezaji wa safu ya ulinzi ya Colombia Ana Maria Guzman Zapata ameng'aa sana kwenye mchezo huo licha ya kwamba anacheza nafasi ya nyuma. Pasi zake zilipenyeza nafasi kadhaa za Jamaika katikati mwa uwanja na hata kuingia katika safu ya mashambulizi mara kadhaa. Kabla ya mchezo wa leo, Jamaika walikuwa hawajafungwa goli lolote katika mashindano hayo. Sasa timu 8 za robo fainali zinajulikana. Spain itacheza na Uholanzi, Japan dhidi ya Sweden, Australia itamenyana na Ufaransa, huku Uingereza ikipimana nguvu na Colombia kuanzia Alhamisi, Ijumaa hadi Jumamosi.
Naam, shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa zinazoendelea kule Niger na kukuletea katika vipindi vyetu vingine vya matangazo ya VOA Swahili. Lakini vile vile mwenzangu BMJ Muridhi yuko akijiandaa kuangalia katika kukuletea zile taarifa za teknolojia na biashara hapo kesho siku ya Jumatano. Ni hayo tu kwa leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi sana endelee kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, na kule unaweza kujielimisha na kupata taarifa nyingine. Sekunde chache tu kutoka sasa matangazo yetu ya redio yatakuwa yanaanza. Tafadhali tusikilize. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Asante kwa leo.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa
Toa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.